Michael Otieno ameanza kutengeneza karatasi kutoka katika magugu maji takriban miaka 10 iliyopita. Mmea huo ni kero kwa wavuvi, unapunguza idadi ya samaki na kuathiri maelfu ya maisha ya watu. Akijulikana kama mtu wa karatasi na wakazi wengi wa eneo hilo, Otieno amejikita kwa ufanisi katika kazi hii ya kila siku. Kila asubuhi anakwenda ziwa Victoria kutafuta malighafi. Mara magugu maji yanapovunwa, yanakatwa vipande vidogodogo kabla ya kuchemshwa ili kuyalainisha. Otieno alianza kazi hii ambaye amefungua shirika linaloitwa Takawiri Initiative ili kutoa kipato na ajira kwa wakazi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Ziwa Victoria linatoa mapato kwa takriban watu milioni 40 Afrika Mashariki, huku nusu ya watu hao ni wakazi wanaoishi chini ya $1 na senti 25 kwa siku. Otieno hivi sasa anaajiri kiasi cha wavuvi 30, ingawaje biashara hii ina changamoto zake.
One is it's a technology.
Moja ni teknolojia, mashini tunazotumia zinatengenezwa hapa hapa, na pili pia ni mradi wenye mtaji unaojitegemea, hivyo basi unahitaji rasilimali nyingi.
The machines we are using are locally fabricated. And two, it's a capital intense project. Therefore, it needs a lot of resources.
Edward Orato ambaye anamiliki duka la vifaa vya asili mjini Kisumu anategemea sana Ziwa Victoria. Tangu aanze kutumia karatasi za magugu maji hajaangalia nyuma.
Nimependa juu ni kitu moja, cost yake naye ni cheap, alafu iko easily available, then iko unique. Ni kitu moja ukitumia unaona texture yake na unaona ile fiber iko ndani.
Takawiri Initiative imepata msaada wa kuanzia biashara wa takriban dola 60,000 kutoka serikali ya Kenya kupitia taasisi yenye jukumu la utafiti wa mazingira na kuhamasisha maendeleo endelevu. Joshua Nampiu ni afisa wa juu wa National Environment Trust Fund NETFund na anasema,
Definitely we understand the scarcity of finance or the inability of finance to trickle down to the people who really need it.
Kwa hakika tunaelewa uhaba wa fedha au kutokuwa na uwezo wa kifedha kwenda mashinani kwa watu ambao kwa hakika wanazihitaji, na ndiyo maana NETFund iko kuhakikisha kwamba ingawaje kuna ufadhili mkubwa katika mabadiliko ya hali ya hewa, ni vizuri ziende mashinani kwa watu ambao kwa hakika wanazihitaji.
And that is why NETFund is there, to ensure that even though there is a lot of funding that is there for climate change, it must trickle down to the grassroots, to the people who really need it.
kwa Otieno na wafanyakazi wake, magugu maji yanabainisha kuwa ni habari njema kwao.